Bunge kwa mujibu wa sheria na kanuni na katiba ya nchi yetu imepewa majukumu ya kuisimamia serikali. Hebu fikiria wewe unamiliki shamba kubwa la mahindi, alafu umeajiri vibarua kutoka kule Makete, vibarua 100, ukamchagua mhehe mmoja wasimamie wale, alafu wale watu wakaanza kumpa yule hela yule mhehe aache kuwasimamia, utavuna? Hautavuna. Kwa kama wewe umempa mtu jukumu asimamie biashara yako na huyo mtu amefanya urafiki na wale ambao unataka wasimamie, utaingia hasara, utafilisika kesho. Sasa Bunge la Tanzania ndio linalosimamia, linapaswa kusimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini bunge linaonekana kwamba limekuwa sehemu ya serikali, na tena afadhali ingekuwa sehemu, wangejadiliana. Imekuwa kama mtoto wa kutumwa na serikali. Sasa matokeo yake ndiyo haya tunayoyaona. Bunge haliwezi kuiwajibisha serikali, na haya yanayoendelea haya tunataka kurudi tena kule kule, kwa sababu serikali za mitaa wakishajipachika watu na kwenye uchaguzi mkuu ujao wakishajipachika watu, tumekwisha. Katika mazingira kama haya, mwelekeo na hatima ya katiba mpya vimekufa. Mimi nikitaka umaarufu leo nitapiga kelele, tunataka katiba mpya, katiba mpya, lakini inaonekana kabisa kwamba nguvu na sauti za kudai katiba mpya zimetekwa nyara. Kwa nini zimetekwa nyara? Tumeeleza pale mwanzo kwamba kwenye vyama vya siasa, wakati wa zoezi la kuchagua viongozi ndani ya uchaguzi wa vyama vya siasa, katiba zao zilivurugwa, rushwa, wakaenguana, wakawekana kimakundi, wakashughulikiana. Sasa hao watu ambao wameumizana huko watasimamaje kukaa ndani kama chama kimoja kudai katiba mpya? Hili lina matatizo makubwa sana. Haya, hawa watu ambao tunategemea kwamba wangeenda kuchaguliwa sasa, kungekuwa na serikali, dalili za kwamba kuwe na serikali, ndio hivyo sasa wanaenguliwa wa vyama vingine, inabaki ndani ya chama kimoja. Lakini katika chama kimoja hicho wa Tanzania, tukubaliane jambo moja, hata ndani ya chama kimoja, wakati wa uteuzi wa kuingia kutafuta mgombea wa CCM kulikuwa na vurugu kubwa sana ambazo zilionekana. Hata ndani ya chama kimoja kuna makundi yanataka kuweka watu wao mle ndani. Sasa wewe uliyewekwa mle ndani utatimiza matakwa ya aliyekuweka au matakwa ambayo hawajakuchagua? Kwa matokeo yake ni kwamba tayari ndani ya vyama hakuna nguvu ya kimaadili, hakuna sauti ya kimaadili ya kuweza kudai katiba mpya. Baada ya hapo sasa tunaingia kwenye uchaguzi ambao wa serikali za mitaa, ambao tayari sasa watu wanaogombea wameenguliwa. Sasa tutakuwa na serikali ya chama kimoja. Tukishakuwa na serikali ya chama kimoja, lakini hicho ndani ya chama kimoja tayari kuna watu wamekiteka nyara hicho chama kimoja, ndio wale waliweka wagombea wale ndani.